Inaonekana Mahundi pamoja na Jumanne Elfadhili ni mkaza ambao wenyewe ndio makapteni wa timu zote mbili. Mwamuzi wa kati Tatu Malogo kutoka Tanga, FIFA referee yeye ndo atakuwa katikati pale. Juma Mwambusi kocha mkuu huyo, akiwa na Zuberi Katwila pembeni yake. Kocha kwa upande wa Tanzania Prisons Kenya huyu Patrick Odhiambo. Kabla ya kuanza kwa mtanange huu na kwa filimbi hiyo ndo tunakwenda kuzianza dakika 45 za kipindi cha kwanza NBC Premier League, Highland Estate Stadium. Nami ni Pascal Kabombe, twende kwa dakika zote. Ianze tena. Pambana pambana patu patu pale katikati, bado Mwalianzi anachezewa ndivyo sivyo. Pambana pambana pale Joshua. Kuna mabadiliko ya mapema sana anafanyika na Prisons. Ibrahim Abraham beki wa kushoto anakwenda kwenye bench. Ndani ndio sabu ya mapema kabisa msimu huu. Kwenda kwenye bench Ibrahim Abraham. Kona jaza ndani huku Mwaita Gereza. Bado mpira unaamba ule. Ingizwa chini chini huku. Kuna mmaliziaji yoyote, mpira unapita tule. Atafanya nini? Mwaita anatumbukiza kubwa tena ndani huku. Shishimbi anagonga kichwa la kazuri, anakamata goalkeeper Hussein Abel. Wameonyesha uhai kiasi chao Ihefu kwa dakika hizi chache. Alipiga kichwa cha kumalizia kile. Wakipambana pambana gombania namba. Wanakwenda Prison, wanaendelea kuhesabiwa mmoja mmoja. Nafasi ile kwa Prisons, anaikiwa Samson Baraka Mbangula. Piga nje ile goal kick. Alifanya tani nzuri sana Prisons. Kwenye mpira akaongeza kasi ile Omari anakuitumbukiza kwenye njia vizuri tu kwa Mbangula, lakini hakuwa na target nzuri na kipa alishasogea mbele ile. Pembeni kwa Neva Tigere. Tigere kaileta mjini ndani nzuri ile. Wanaokosa na Maundi, la haula. Hatua tano kutoka golini wanakosa goli Ihefu. Boss wenyewe wa Ihefu paka wameshangaa imekuwaje ile. Kuja nafasi nzuri kabisa. Pengine walitumia nguvu kubwa sana. Maundi alitumia gobore kumua sungura. Kumbe bastola tu ingetosha pale. Ilikuwa ni mwendo wa kupress. Amejikwaa ile. Mwalianzi tumbukiza ndani nzuri sana ile. Mwasapili kaitumbukiza naye ndani. Shishimbi, Shishimbi. Kona nyingine. Peter Mwalianzi anaitumbukiza kubwa ndani kule. Ndosha Jumanne Elfadhili kapteni ni mkali. Mashabiki walitokeza si wengi sana lakini si haba. Ile kama kulala yombo basi yombo yenyewe vituka. Ingiza ndani kule, mtu kashika. Mwamuzi amekataa. Imefika kwa Hassan Mwasapili. Eneo zuri sana ile. Mwasapili anaingiza ndani kule. Nakosa muunganishaji, golikipa naye aliukosa. Ondosha mpira ule Jumanne Elfadhili. Tigere cheza na Shishimbi. Shishimbi anaingiza ndani huku. Cheza goalkeeper mpira ule naye. Yuka naye kwa nguvu ile anawaacha. Anawekwa chini Joseph Mahundi. Ihefu Sports Club alikuwa na hesabu moja moja. Jumanne Elfadhili akakwatua ile. Ngana na Jumanne Elfadhili. Neva Tigere anapiga kubwa ndani kule, anacheza na kamata uzuri goalkeeper Hussein Abel. Pambana pambana Mahundi huku anachezewa foul na kuonyeshwa Ezekia Addison Mwashilindi. Sio Addison Mpenja, Mwashilindi. Mpenja atakuwa naye awe na mwa mwa. Baraka Addison Mpenja Mwampiate. Piga kubwa, cheza golikipa inamtoka. Kona. Kama maskara maskara hivi. Yaani kipa angejikuta kaizamisha kwake hivi. Kona na ndani huku kubwa, gonga ile unditi kwenda nje, ni goal kick. Peter Mwalianzi amekamatwa bado anang'ang'ana. Peter Mwalianzi mwenyewe. Mwalianzi kaipiga mbali. Goal kick. Naam. Dakika 45 zikimalizika na nafasi yake kabumbu lilikuwa limeanza hicho kipindi cha pili. Nafasi yake imechukuliwa na kijana jezi nambari 70 upande wa Tanzania Prisons. Pembeni Kusato Jeremiah.
Jeremiah Juma anaingiza ndani huku Mbangula. Goal kick. Ilikuwa tayari ni offside pia. Mabadiliko mengine na inakuwa sababu ya tatu na ya mwisho hii sasa. Anaingia Gunda, anatoka Mbangula. Ismail Gunda. Iliyopita wamepata magoli mawili tu. Mwalianzi anadhibitiwa vizuri na wameupata tena sasa. Mahundi atafanya nini? Anaingia nalo kwenye box ile. Mahundi aitumbukiza ndani huku Kibaya. Hiki ndicho watu wa Ubaruku Mbarali walikuwa wamekimisi. Haya ni mambo ambayo msimu huu yamekuwa adimu sana kwao. Haya ni mambo ambayo wamehamisi kwa muda mrefu. Msimu uliopita alikuwa daraja la kwanza, msimu huu mambo yameendea kombo mechi za mwanzoni. Ya Joseph Mahundi captain alimimina cross ile kama hawajui Tanzania Prisons, kama hajawahi kuishi Mbeya vile. Joseph Mahundi akamchukua Mlipili akaingia naye ndani ya boksi kuingiza majalo tu, kakutana na bonge la kichwa kama sio ndoo. Mpira umeenda moja kwa moja kwenye nyavu na kuwatanguliza wali mampunga wa Mbarali Ubaruku. Kuwa ni kitu adimu kweli kweli. Namwona Chirwa na Simchimba wanaingiza washambuliaji. Never Tigere anakwenda kwenye bench kati ya hao wawili, lakini pia Samuel Onditi kwa chini, bila shaka Shishimbi atasuka. Yes, wanaongeza mshambuliaji mwingine juu. Mwalianzi Andrew Simchimba anaweka kwenye njia kule. Mwaita Gereza na uchopu ndani huku. Cheza goalkeeper anatongwa. Bado anauwai Joseph Mahundi kwenye nafasi. Anaambiwa amechezwa ndivyo sivyo goalkeeper. Hey, tano. Angekuwa na kesi ya kumjibu kamishna wa magereza ilikuwaje? Lakini alienda goalkeeper pambana pambana na mwili ule wa Andrew Simchimba kukusudia, lakini ndo hivyo, kutokujua sheria hakukufanya wewe kuwa umecheza. Anajisachi Hassan Mwasapili bwana alienda akatambaa na mguu ule wa Hamisi Mcha Hamis. Umetumbukizwa kubwa ndani kule. Kauzuri goalkeeper Fikirini Bakari. Nyoso piga kubwa ndani kule. Nakosa mtu wa kuigusa ile. Walau burudani sasa ipo. Yawekeni hapa, hata piga pale. Patrick Mwangata akijadiliana jambo na mtu mwingine nyuma yake, ndio piga shuti la moja kwa moja linapaa juu kweli kweli. Washafanya sabu tatu, lakini ile moja ilikuwa ni wakati wa mapumziko. Kwa hiyo anaingia Zabona na Asukile. Zabona na Asukile wanaingia. Anakwenda nje Jeremiah Juma. Atatoka na nani tutakwambia. Anaingia Zabona Mayombya, jezi nambari 30. Zabona Mayombya. Anashangiliwa Benjamin Asukile, watu wakimuita babu. Chipulizi ndefu anawekwa tisa huku kwa Obrey Chirwa. Nafasi nyingine tena kwa Ihefu. Chirwa anaitumbukiza huku bado inazagazaga. Kipa kaigusa. Jamal Masenga anakaa uzuri. Wamepewa advantage Prisons. Bado anaumana umana. Ile ametoka mbali kweli kweli kuwahi mpira ule. Hamisi Mcha Hamis andosha Shishimbi. Bado. Tafanya nini? Kajitengenezea mwenyewe. Shuti ndo limekuwa duchu kwa maana ya kidogo. Na macho sahihi. Simama Odhiambo. F msimu unatangaza mabadiliko mengine. Akienda kwenye bench Joseph Mahundi. Bwana anaambiwa akapumzike kidogo tuweke nguvu mpya. Anaingia Godfrey Ismail Mgunda kwenye boksi. Ismail wanasawazisha Tanzania Prisons. Kama masiara hivi. Aliutuliza akaanguka akasimama akaumalizia.
Taratibu pembeni kule, 1-1, na limeenda moja kwa moja nyavuni. Mpigwa mpira mrefu kule, kambabatiza Nyoso, Nyoso akadondoka, Ismaili naye akadondoka, akasimama, akakunjuka shuti. Goalkeeper angefanya nini tena? Maana aliruka kwa kadri ya kimo chake. Ile kubwa alofanya mabeki kuondosha kwa kasi ya mpira. Fikirini Bakari hakuwa na namna yoyote ya kufanya. Wanarejea wajela jela gwa kwenye njia ndani kule kwa Kibaya. Jaribu Simchimba chini chini, shuti lake linakwenda nje. Jaribu endo Simchimba, lakini target yake ikiwa sawa sawa. Cheza na Mwalianzi ndani kule, Jaffary Kibaya anaitumbukiza kubwa na kwenda nje. Hassan Mwasapili tumbukiza ndani na gonga kichwa kile, ipigwa mparazo. Piga kichwa mparazo fulani hivi, lakini target haikuwa sawa sawa. Mwasapili kainyanyua nzima nzima, lakini kubwa mno. Kipa huyo kaumia mguu kakaa, na ili afungue viatu inabidi avue gloves. Ujue tatizo hajavaa. Kadi ya njano iko mkononi. Tatu Malogo ameona wala isiwe tabu. Anaita madaktari kwa sababu yule atolewi nje, lakini anaendelea kuiandika. Anamwangalia namba, anagundua ni 18, wala hapati tabu. Utatibiwa, lakini kadi ya njano ndio ishaandikwa kwamba ni hiki. Madaktari wanaambia nyie tokeeni kwa hapa, wala msitokee mbali. Anaambiwa bwana wewe toka kwa upande ule, na kadi ya njano kuonyesha kwa Hussein Abel kwa mchezaji wa tatu. Naam. Dakika 90 zimemalizika ikishuhudia Ihefu wanapata alama moja kwa mara ya kwanza msimu huu. Ihefu Sports Club goli 1, Tanzania Prisons goli 1.